Asili ya jina Dodoma linatokana na neno Idodomia. Idodomia. Na ni kwa sababu hapo zamani sana tembo alididimia. Yaani Dodoma hii kuna sehemu tembo alididimia. Ndugu zangu Wagogo wakasema Idodomia, alipodidimia, yani Idodomia. Sijui mnanielewa. Leo nimekuleta mpaka eneo ambalo asili ya jina Dodoma ndo ilianzia hapa. Niko na mwenyekiti wa hili eneo ambaye anaijua historia vizuri ya eneo hili mpaka kupatikana jina Dodoma. Ilikuwaje? Na kama tembo alididimia soke, lakini ilikuwaje kwaje mpaka tembo akadidimia na vitu vingine kama hivyo. Sasa tusogee kwenye eneo lenyewe kabisa halisi ambapo ndipo tembo alipodidimia, ikaja Idodomia. Twende tukasikilize historia kwa upana wake, yani tujue, tufahamu ilikuwaje kwaje mpaka tembo akatokea. Hili ndio eneo lenyewe. Hili ndio eneo lenyewe kabisa. Yaani limefanya kuwekewa kabisa nani, kama unavyoona tunapanda tunafika hapa, ndipo ambapo tembo alididimia. Kameramani wangu vizuri, inabidi usogee hapa ili watu waweze kupata. Niko na mzee wangu hapa. Mzee, kwanza heshima yako.
Marahaba, mimi namshukuru Mungu sijambo.
Mzima?
Karibuni sana, karibuni sana
Sawa sawa.
katika mtaa huu wa Kikuyu Mission, kata ya Kikuyu Kaskazini, mahali alipodidimia tembo pakapatikana jina la Dodoma.
Kihistoria hapa ndio eneo ambalo tembo alididimia, hapa tuliposimama, si ndio?
Ni kweli eneo lote hili hapa kwa mazingira haya kama mnavyoyaona ndipo alipodidimia tembo. Historia yenyewe inasema kwamba kulikuwa na tepetepe sana la maji, lakini kulikuwa kunajaa maji hapa. Tembo walikuwa wanakuja kunywa maji maeneo haya hapa, wakishachunga huko wanakuja kunywa maji maeneo haya hapa. Sasa walipokuja kulikuwa na tembo mkubwa, akasogea eneo pale lilipo tepetepe ili apate kunywa maji. Pale ndipo alipoanza kudidimia. Na kimsingi huyu tembo alichukua muda mrefu kudidimia, siku kadhaa, na ndiyo maana hata watu wengi walipopata taarifa kwamba kuna tembo mahali anazama, walitoka maeneo mbalimbali, vijiji mbalimbali vya jirani ya hapa, hata wengine kutoka Tabora huko walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuja kuangalia tembo anayezama. Hapa asili ya wakazi wa hapa ni Wagogo, kwa hiyo walikuwa wanaongea Kigogo, walikuwa wanaongea Chigogo. Sasa kitu kinachozama wanasema Idodomela,
Idodomela.
Idodomela. Kwa hiyo yule tembo wakawa wanasema tembo Idodomela, ikapatikana jina. Sasa wengine wanashindwa kutamka Idodomela, wakaita Idodomia. Hata kulikuwa na mzungu mmoja alikuwa ana ng'ombe maeneo haya hapa, akawa anawatibu ng'ombe. Yule mzungu sasa badala ya kutamka Idodomela au Idodomia, yeye akawa anatamka Dodoma, na ndio ikapatikana asili ya neno Dodoma.
Dodoma. Kwa wazungu walishindwa kutamka Idodomela, wakawa wanasema Dodoma.
Wao wakawa wanasema Dodoma badala ya Idodomela, kwa hiyo wakawa wanasema Dodoma. Sasa ile Dodoma ikapatikana jina la Dodoma.
Okay. Ilikuwa ni miaka ipi hiyo?
Yaani miaka mingi hiyo, ni miaka mingi sana, ni historia ya miaka mingi sana, kwa sababu mpaka imefikia hatua sasa tabia ya nchi imesababisha hata hayo maji hayapo. Kilikuwa kipindi cha mkoloni wa Mjerumani.
Mjerumani. Zamani kabla ya uhuru.
Kipindi Mjerumani anatawala hapa ndipo ilipokuwa maeneo haya hapa. Maeneo yote haya hapa ilikuwa ni poli. Palipokuwa Dodoma penyewe ni hapo katikati pale ilipo treni nani station ya treni na lile kanisa la Anglican pale, sasa ndio palikuwa panaonekana mjini, lakini huku kote ilikuwa ni porini, na ndio maana hata tembo walikuwa wanapata kuja kunywa maji maeneo haya.
Okay. Na kihistoria ni kwamba hili eneo Labda kwa mtazamaji wa digital ambaye hajui tulipo, hapa tuko nje kabisa ya geti la chuo cha St. John. Na hiki chuo pia kihistoria inasemekana ilikuwa ni shule. Ilikuwa ni shule zamani ya sekondari kama sikosei, sijui.
Ndio.
Hii unaweza ukatuelezea pia na yenyewe kidogo.
Hii nayo shule ni shule ya kanisa la Anglican. Mwanzo kabisa ilikuwa inaitwa Alliance Secondary School. Wa mishonari wa kanisa la Anglican walikuja wakajenga eneo hilo hapo shule ya sekondari. Baadaye sasa kwenye utaifishaji wa maeneo yote wakataifisha, ikawa inaitwa Mazengo Secondary School. Baadaye napo pia wakaja wamishonari hawa au wa kanisa la Anglican wakaja wakapadai kwamba ni eneo lao. Kipindi cha utawala wa Mkapa alirudisha maeneo mengi mengi ya wamishonari. Kwa hiyo na wao Anglican walirudishiwa eneo lao, wakaamua sasa kujenga chuo kikuu kikaitwa Chuo cha Mtakatifu Yohana, St. John University.
Okay.
Kwa hiyo ndipo hicho chuo kilipo. Lakini pale kilipo chuo kuna mti mmoja unaitwa mkuyu. Kwenye ule mti pale inasemekana napo kihistoria kwamba wakati wa watemi hao wa Jerumani, ilikuwa akipatikana mtu amehukumiwa kifungo cha kunyongwa mpaka kufa, alikwenda kunyongewa kwenye ule mkuyu.
Okay.
Na hapo ndio historia ilipo pale. Na ndio mkuyu uko pale chuoni, na sasa hivi pamejengwa vibweta, wanapaita mdigrii.
Ambao iko humo ndani chuoni. Okay.
Ukiingia ndani hapo utakuta kuna vibweta, watu wakisha soma akili zime nani, sasa wanaenda kupata mapumziko pale, wakajengewa vibweta wawe wanaliwaza akili zao pale.
Okay. Tutakwenda tuchukue na historia yake pia. Tukirudi hapa sasa ambako tembo ndo alididimia. Wakati wa tembo alididimia hapa, hii shule hapa ilikuwa tayari imeshajengwa au ilikuwa ni bado kukote ni pori, hamna shule wala?
Yaani wakati huo hii shule ya Alliance ilikuwa haijajengwa, ilikuwa ni pori tupu. Hata hii yenyewe eneo linaloitwa Kikuyu hakukuwa na mtu, kwa sababu, na ndio maana hata tembo walipata nafasi ya kuja maeneo haya hapa.
Okay. Kwa hiyo kihistoria baada ya hapo ndo ikabidi sasa jina lisanifishwe liitwe Dodoma, yani kwa ujumla kutumika kwenye nani.
Iliendelea kuwa historia, na ndipo ilipokuja sasa wakati wanatafuta hapa mkoa huu wa Dodoma uitwaje, ndio wakapendekeza iitwe Dodoma, mahali alipozama tembo.
Asante sana. Bwana, hiyo ni historia ya eneo ambalo tembo ndo alididimia ama alizama. Wagogo wakakwambia Idodomela, wazungu wakashindwa kutamka Idodomela wakasema Dodoma. Kwa hiyo baada ya hapo jina Dodoma ndo likapatikana. Leo tumekuleta kwenye hili eneo ili uweze kulitazama vizuri, kwa sababu kwa wewe ambaye sio mkazi wa Dodoma, haujawahi kufika na haufahamu hilo eneo ni lipi, hili ndo eneo ambalo zamani tembo walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kunywa maji, na baada ya kutoka malishoni wanakuja kwa ajili ya kushushia hapa kunywa maji na vitu vingine kama hivyo. Bahati mbaya huyo tembo mkubwa ambaye anazungumziwa ndo akazama eneo hili, na eneo hili ambalo limejengewa hivi ndiyo eneo sahihi ambalo tembo alikuja na kudidimia hapa na kuzama. Tumepata historia vizuri kutoka kwa mwenyekiti wa hili eneo kama ambavyo umemsikia alivyokuwa akijaribu kutoa historia ya eneo hili. Hii ni A Digital, endelea kuikumbatia kwa sababu tutaendelea kukupa historia za maeneo mbalimbali ambayo yana historia zake tuseme, ama yana vitu vingi sana ambavyo wewe inabidi uweze kuvifahamu. Endelea kutazama A Digital. Mimi naitwa Msamination.
Kwa nyongeza kidogo, eneo hili limeshakuwa eneo tengefu kwa kuja kusanifiwa, tuweke kumbukumbu ya jina Dodoma. Wako wanaosanifu Wizara ya Maliasili na Utalii wamepewa waweze kuliendeleza hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya jina la Dodoma, ili kuwe na watu wanaokuja kutafuta kumbukumbu wawe wanapata kumbukumbu mahali hapa. Na tutaweka vitu vingi tu kwa ajili ya, tutaweka vitu asili ya Wakazi wa mkoa wa Dodoma, Wagogo, lakini pia Warangi nao na wengine wote Wanyambwa wataleta vitu vyao hapa walivyokuwa wanavitumia wakati ule wa zamani.
Okay.
Na hawa DUWASA pia nao wamekuja watatujengea picha ya tembo inayodidimia.
Tayari iwe ni eneo sasa la kihistoria, watu wao wanakuja kutembea.
Ili iwe ni eneo limeshakuwa eneo tengefu kabisa la kihistoria.
Sawa sawa. Asante sana.
Asante na kushukuru, karibuni tena kwa wakati mwingine.